We set standards.
Salamu alaikum, salamu alaikum wanahabari, habari za mchana. Kwanza naomba radhi kidogo tume delay press yetu kwa sababu kulikuwa na press nyingine ya kikanuni ya bodi ya ligi ambayo kwa vyovyote vile tusingeweza kuicancel. Kwa hiyo naomba radhi, lakini nashukuru kwamba mmefika kwa wingi na kuendelea kusupport mpira wetu, lakini kuendelea kusupport mechi yetu ambayo inafanyika kila mwaka na huu tuko katika msimu wa 5. Sasa mbele yenu tunao nyota wetu ambao ndio wenye Samakiba Foundation ambayo wanaandaa mechi hii, na kama nilivyosema kwenye press conference iliyopita kwamba mechi itakuwa tarehe 18 saa 10 jioni Jumamosi ya kesho kutwa hapa hapa Benjamin Mkapa Stadium. Naye Ali na naye Mbwana, lakini pia na wadhamini wetu ambao kwa namna fulani wametuwezesha au wanaendelea kutuwezesha kwa ajili ya mechi hii na kwa ajili ya foundation yetu ambayo wenyewe hapa wakubwa watatueleza dhamira yao ya msimu huu.
Mbona alikuwa amejificha bana?
Njoo kidogo. Njoo upige maneno Mbwiga bwana.
Mbwiga, mbona ulikuwa umejificha bana?
Hajajificha hiyo.
Sasa ukiomba dhahabu inachimbwa kama muhogo.
Mtaalamu akijificha yeye basi hata maneno yake atafanyaje?
Dhahabu haiwezi kuchimbwa kama muhogo.
Haya bwana, jamani tumsikize Mbwiga, mmoja wa watu ambao wanafanya hamasa kwenye mechi ya kesho kutwa. Karibu sana kaka yetu.
Bana, mimi nasema kabisa mbuga mbuguke mkola nyani kibwa mkia gandukeke gandukaka. Aliyevua sivae kidile mwali kivika baba ngaliba mama nyakanga mjomba dobi shangazi msusi. Hapo hakuna cheti kabisa na soka halina cheti hata kuimba. Alikiba kama wewe unagombana na mwenzio basi weka nyimbo Alikiba mwenye anarudi. Na kutu mambo kwa wawili kwa mmoja goli fundi. Mipango mingine yote watu wengi Manara Mbwiga Mbweguke ndo hapa. Mimi chumvi sipandi bei sishuki samani. Lakini nikikosekana kwenye pilau wa mlili. Haya mambo naamini kabisa ni ya kwetu. Upele umempata mwenye kucha. Tujikune vizuri kabisa. Na haya mambo wamefanya makusudi. Sasa na sisi tunachotakiwa tuwaunge mkono. Mimi naamini kabisa kuna darueshi alafu kuna shehe. Darueshi anajua Mungu na mtume tu. Hayo mambo mengine shehe ndo anakuja kuozesha, kutoa mirathi nini. Na uwezi wewe kuwa Mkristo Katoliki afu usisome sala Mama Maria. Wewe kidogo utakuwa mushkeli. Mimi nimesoma St. Joseph na bosi wangu nani Joseph Saga. Lakini na enjoy maisha yangu kwa sababu ndugu zangu wananisamini. Lakini kichwa chako kikiwa kama ndimu, usipende kofia kubwa, itakufunika mpaka pua. Haji Manara anang'aa. Mbwiga Mbweguke anang'aa, Alikiba anang'aa, Samatta anang'aa na Tanzania yote inang'aa. Mimi nasema kabisa, hebu tuseme ni Mama Samia woye.
Oye, oye.
Unamnunia nani? Maisha umeyakosea mwenyewe, ipange.
Kweli lakini maisha kama umeyakosea unaleta fitna, unaleta nongwa. Sasa ndugu zangu, nadhani sasa ni wakati muafaka wa kusikiliza Ali na Mbwana watueleze dhamira zao, malengo yao kwa msimu huu, wapi wanarejesha hiyo returns yao inakwenda wapi, na wanadhani kwa nini wamekuwa hapo. Uzuri wa wacheza mpira wengi, wanamuziki wengi sio hodari katika kuzungumza, lakini tuna bahati hawa wote ni hodari sio tu katika kazi zao, lakini pia ni hodari wa kuzungumza na wana experience ya kuzungumza na media. Mbwana amekuwa captain national team kwa miaka mingi sasa, amepata exposure, amecheza Europe, amecheza club up, yani miongoni mwa Watanzania wachache, nadhani yeye na ulimwengu pekee ambao washawahi kuvaa gold medal ya Club Champions ya Africa. Kwa hiyo ana exposure ya kutosha. Even Ali ameshazungumza na media kwa miaka mingi, ni msanii mkubwa Afrika na ana uzoefu. Kwa hiyo wao pamoja na kwamba mimi ndio mratibu na msemaji wao, na safari hii nimeshukuru Ali kaacha ubishi, kaamua msemaji awe mmoja. Nchi msemaji wa mpira ni mmoja. Ulikuwa unapapatua mara huku mara kulia mara kushoto. Mwa baadaye umekuja kwa kaka yako kwa sababu beba mwenyewe. Kwa hiyo nawashukuru heshima hilo alilonipa, na ningeanza na captain. Captain nadhani ufungue, baadaye aje Ali Pige maneno na baada kama kutakuwa na maswali, mi yangu nilishasema yote juzi, kwa hiyo sidhani kama nina jambo jipya. Muhimu ni Mbwana na Ali waseme maneno na baadaye turuhusu maswali. Captain, njoo kaa hapa. Leo nimekuanzisha wewe.
Naenda kupigwa hii.
Niwaacha leo wafunge yeye.
Mbona kama mmeanza kupindua meza? Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kinyonge mjala nini?
Mwambie kuna ice cream tumewaletea.
Hey, bana anasema kuna iskrimu nje hapo.
Magomeni ice.
Iskrimu zinashibisha. Bana, kama ilivyo kawaida ndugu zanguni, kwanza cha kwanza mimi nipende kuwashukuru kwa wote kuwa hapa, kwa sababu tangu tulivyoanza mmekuwa mkijitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kusapoti hii foundation pamoja na huu mchezo, kwa sababu wote tunafahamu ni mchezo wa kusaidia vijana ambao wanapitia mazingira magumu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uwepo wenu leo pamoja na siku ambazo zilizopita kwa wale wote ambao walikuwepo. Nafikiri lengo la mchezo wa mwaka huu ni kwa ajili ya kwenda kusaidia watoto ambao wako kwenye kituo cha
Watoto ambao
Mafunzo.
mafunzo kiko maeneo ya Upanga,
Ni urekebishaji tu wa tabia.
pale wanasema Kisutu. Kisutu.
urekebishaji wa tabia ambao inawezekana kutokana na umri wao mdogo walifanya makosa ambayo yanawagharimu mpaka sasa. Kwa hiyo hatupendi baadaye waje wakifanikiwa kurudi uraiani basi wakakutana na vitu ambavyo vitawarudisha tena katika mazingira ambayo wako sasa. Kwa hiyo tunajaribu kuwafikia, tuwawekee mkono wetu ili kesho na kesho kutwa watakaporudi mtaani basi waweze kuona kwamba kuna watu wanawasapoti na wakawa na maisha kama ambayo tuko nayo sisi. So lengo la mchezo wa mwaka huu ni hilo, pamoja na burudani kama ilivyokuwa kawaida kwamba burudani inapatikana na wachezaji wengi watakuwepo, na wengine nimeona kuna wachezaji kutoka Ulaya, sijui hali naona ananibania bania, hataki kunionyesha list ya wachezaji wake, lakini nimeona kuna wachezaji wengi wanakuja na wengine ambao kila mtu atakuwa na furaha kuweza kuwaona. Kwa hiyo karibuni jamani, na naomba kama ilivyo ada mkatusapoti, mkawaoneshe watu kwamba itakuwa ni siku ya furaha, na pia watakapokuwa kiwanjani basi kwa namna moja au nyingine wataweza kuwasaidia watoto wale ambao wako katika mafunzo ya kurekebisha tabia kama anavyosema Ali katika kituo cha Upanga. Asanteni sana.
Hujawaeleza kikosi chako
Bado. Ali ameficha cha kwake mpaka leo. Kwa hiyo tuna siku karibuni ngapi? Tatu hapa kwa ajili ya kuweka hiyo mambo. Sasa nataka akiweka na mimi naweka. Awe wa kwanza yeye kuweka na mimi naweka, kwa sababu listi langu mimi ninaweka liko vizuri sana kuliko hata la kwake, lakini analificha ficha, anataka anajua kabisa kwamba nikianza kuweka anaweza kwenda akaenda kukurupua watu wengine ambao hawajakuwepo huko, akaja kutengeneza mipango. Kwa hiyo akiweka kwanza, refa nani mwaka huu?
bwana ile.
Refa nani?
Mimi najua.
Mwaka uliopita umeenda wamemshika refa mkono kabla ya mechi bana, wamemvuta, wameingia naye kwenye chumba gani sijui, mechi ikawa ngumu. Si ndio ile ilikuwa Iringa kule? Ameenda kuifanya mechi ngumu kweli kweli, akapata draw. Njoo hapa uongee.
Choka hapa.
Leta mipango mingi bana.
Aya, habari zenu jamani.
Hawaitikii salamu.
Waandishi, kwani waitikie salamu? Mbona kwa mwandishi?
Wanaona wataharibu content. Mimi nawaelewa. Oya. Asanteni sana kwa kuja kwanza. La pili, ningependa kuwashukuru kwa kuwa na sisi siku zote, japokuwa kwamba tunapowaita na nyinyi pia kuna kitu mnapata. Ni kitu cha msingi sana. Hii ni Samakiba Foundation. Nadhani safari yetu imeanza muda mrefu sana. Tunashukuru support kutoka kwa watu, wadhamini wetu, wapenzi wa burudani, mpira na mziki vile vile kuja kuchangia, kwa sababu ujaji wao ni kuja kuchangia na kuangalia burudani vile vile. Tumekuwa tukisaidia watu tofauti tofauti sehemu mbalimbali. Tulishajihusisha na mashule, kusaidia walemavu, kusaidia watu wasiojiweza wengine, kurekebisha vitu vingi sana. Lakini this time tumeona tuingie katika upande wa ulinzi na usalama. Upande wa ulinzi na usalama, kwa sababu tunaelewa nini maana ya ulinzi na usalama. Ndio maana mpaka sasa hivi Tanzania yetu iko na amani mpaka sasa hivi. Ni kutoka sisi tayari individually kila mtu analinda amani. Kwa hivyo kama alivyosema Samatta, ni kijana Ambaye amefanya makosa ambayo dhamira yake inampelekea kwenda kurekebishwa makosa. Kwa hivyo si kwamba sio mwanafamilia ama sio mtu ambaye anastahili ama sio hataweza kuja kuwa mtu fulani baadaye, hapana. Yaani CV yake ya yeye kwenda kurekebishwa makosa, tabia haiwezi kumzuia yeye kutokuwa mtu fulani baadaye. Hata Mandela aliweza kufungwa kwa sababu ya kutetea taifa lake. Lakini hata kijana mdogo ambaye ana ndoto zake zisiweze kuvunjika na uwezo akawa mtu fulani baadaye. Anaweza akawa Samatta, anaweza akawa Alikiba, anaweza akawa Mama Samia, anaweza akawa Manara, yote anaweza akafanikisha ndoto zake hata kama amepitia matatizo kama hayo.
Manara
Mimi ningependa kusema kwamba sitaki kulizungumzia sana hili, ila nadhani wote mmesikia hapa alichokisema huyu bwana. Anasema mimi nimeleta wachezaji kutoka nje, afu nimewaficha, sijawatoa, yani sijawatangaza, sitaki kusema. Hivi mimi na naye anacheza nje. Semeni tu ule ukweli wenu. Kwa kashatoa siri yake hapa. Yaani mimi mtu ambaye niko sawa kiakili huwezi kunipiga kimaneno.
wanacheka kule.
Mbwiji wanasemaga kuna lile neno kwa sababu mtu mzima afanyajwe?
Mtu mzima uzee wa Simba kwanza sio ujana wa fisi.